Tuangazie ripoti nyingine ambapo katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, Shaka Hamdu Shaka, amewahakikishia vijana wa vyuo vikuu kuwa serikali anayoiongoza Rais Samia Suluhu Hassan kuwa itaendelea kutoa mikopo ya elimu ya juu kwa vijana wengi zaidi na kutoa fursa mbalimbali za kiuchumi ili kujiletea maendeleo yao binafsi na taifa kwa ujumla. Shaka ametoa kauli hiyo katika kongamano la vijana kutoka vyuo vikuu vilivyofanyika jijini Mwanza.
Sisi ni mashuhuda kile ambacho kinakusanywa cha ndani na kile ambacho Mheshimiwa Rais anakwenda kukitafuta nje, namna kinavyosimamiwa kuleta tija ndani ya taifa letu. Amesema vizuri sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mabilioni ya shilingi ambayo yameshuka kwenye mkoa huu. Ninyi kama vijana mnayo nafasi, lakini ninyi kama vijana mnayo fursa ya kuhakikisha kwamba mnakuwa ni wa kwanza kunufaika.
Akizungumza kwa niaba ya makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Sauti, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Mawasiliano ya Umma Seziria Mwidima amesema wanafunzi wa vyuo vikuu binafsi wamenufaika baada ya Rais Samia kuondoa riba ya 6% iliyokuwa inakatwa kwa wadaiwa wa mikopo ya elimu ya juu.
Kwanza ni kufuta tozo ya kutunza thamani ya fedha, yani value retention fee 6%. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Pili ni kuondoa ile tozo nyingine 10% iliyokuwa inatozwa kama faini kwa wanufaika wote wa mikopo wanayokuwa na angalia ndani ya miaka miwili.
Vijana kutoka vyuo vikuu vilivyopo jijini Mwanza wamesema Rais Samia Suluhu Hassan tangu aingie madarakani ameongeza idadi ya wanafunzi wanaopata mikopo ya elimu ya juu kutoka 50,000 kwa mwaka mpaka zaidi ya wanafunzi 70,000 kwa kipindi cha mwaka mmoja wa utawala wake.
106 kwenye eneo la mikopo ya elimu ya juu. Hii ni kusema kwamba anapambana na yule adui mjinga ambaye Mheshimiwa hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema tupambane naye.
Imekuwa ni chachu kwa wanawake wengine kuweza kupambania nafasi hiyo, kwa sababu yeye ni jemedari mkuu na ametuonyesha njia kwa wanawake wengine kusimama imara kwa ajili ya kuweza kutimiza yale wanayoyaamini.
Geukie taarifa nyingine, mtazamaji. Tatizo la usikivu hafifu limeonekana kwa kumba zaidi.